Gloria Milimu, KTN News.
Naam, na baada ya kuwatahini watahiniwa milioni 26 katika kipindi cha miaka 39, hatimaye mtihani wa KCPE ulifika kikomo hapo jana. Lakini ni nini kilichofanya mtihani wa KCPE uliobuniwa kutokana na mfumo wa elimu wa 844 kuhangaika na kukosa mwelekeo? Shadrack Miti na tathmini ya taarifa hiyo.
Kwa siku ya pili mfululizo, sherehe zimeendelea huku wanafunzi wakisherehekea matokeo bora ya KCPE. Sherehe zinazoashiria matokeo bora na mwisho wa KCPE.
And I thank the school for the knowledge, Bridge International Academy, for the knowledge that they have given unto me that has made me get the marks that I got today.
In my exams, I got 392 marks out of it.
I also feel privileged to be the one at the apex of the transition point from the KCPE examination to the Kenya Primary School Examination Assessment, which has been conducted in 2023 for only the second year.
Mfumo wa elimu wa 844 ulipozinduliwa nchini na kufuatiwa na mfumo wa kuwatahini wanafunzi wa darasa la 8 KCPE, mtazamo wengi ulikuwa kwamba Kenya ilikuwa imeliziba pengo lililokuwepo kati ya masomo na mitihani.
Initially, if we go back the number of years that this has existed, we would see at the very beginning the competencies that we are bringing in CBC are the ones which had begun in the 844.
Mwanzoni KCPE iliwatahini wanafunzi katika masomo ya vitendo kama vile useremala, kilimo, sayansi ya nyumbani, muziki na sanaa, miongoni mwa masuala mengine. Yote hayo yalilenga kuliziba pengo lililokuwepo kati ya ujuzi na stadi za kazi. Mfumo wa KCPE umesifiwa na kukashifiwa zaidi kutokana na mapungufu yake mengi.
We had technicals, everything was there. However, because of people not borrowing the positive sides, I would say Kenyans lost a very good system of education that was 844. It actually transited from the initial objective of the Market Commission to now what has actually come to the conclusion of an exam-oriented or maybe theoretical oriented system of education. And so I would say that we need to be very careful as a nation so that we don't keep wasting resources by redoing what we missed because of lack of following the policy.
The reforming of our education system since independence has always been cyclical. It has always been in circles. And as a researcher, you begin to ask why. Why have we never achieved this deep desire for skills and competences? The economy of the country cannot hold an education, a basic education that has both knowledge acquisition and then development of skills and competences.
Ingawa mfumo huu umekuwepo kwa miaka 39 na kuwahudumia watahiniwa milioni 26, wataalamu wanasema mabadiliko kwenye sera na baadhi ya nguzo zilizoshikilia mfumo wa elimu wa 844 yaliudhoofisha mfumo na umbo la KCPE.
KCPE has been a very high stakes exam, especially because of the way we organized our secondary education. We have national schools, extra county schools, county schools, sub-county schools, and you know every child's dream is to end up in a national school. In the CBC system, we are saying that we are organizing secondary education along the lines of pathways and tracks. So the child is being assessed to find out their potential, to find out what their strength is, to find out what their interest is. So the stakes are low.
Hata hivyo, lipo onyo kwamba iwapo tahadhari haitachukuliwa, huenda KPSEA ikaishia mahali KCPE ilipoishia. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, mtazamaji, na huku mbwembwe za matokeo ya mtihani wa